Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo hapa Madrasatul Inswafu Ubungo Msewe Golani kwa ajili ya kufanya interview fupi ya hafla ambayo imeandaliwa hapo mawiki ya mbele inshallah. Na hapa mbele yetu kuna gwaride hili, kuna safu za gwaride ambalo ni moja ya kipande cha shughuli katika sehemu ya shughuli kesho kutwa. Kwa hiyo tunawakaribisha watazamaji wa Abuu Othman TV waweze kufika kuona gwaride la siku hiyo, lakini kwa leo watalicheza wanafunzi wetu hawa kwa ufupi. Kwa hiyo tuungane nao insha Allah.
استعد، استرح، استعد، استرح، إلى اليمين دول. استعد، استرح، جناح. خالف محلك، محلك سير. كيف. استعد، استرح، إلى اليسار دول. سلم على الناس.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
استعد، استرح، اجلس. الله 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 الله، يا رب صل على طه الحبيب مسرور.
Watoto hawa watoe hapa ni wapi inshallah?
Kwa majina naitwa Abdul Omar Sheikh, ni mwalimu wa nidhamu madrasa Inswafu Golani ya Msewe.
Sawa sawa. Na ukiwa kama mwalimu wa nidhamu, vipi katika nafasi yako hiyo juu ya maandalizi ya hafla yetu ya mwaka huu inshallah hapa?
Mpaka sasa hivi maandalizi yetu ni asilimia 99, bado kama asilimia 1 tu kukamilisha, lakini kila kitu kiko sawa kwa upande wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na upande wa nidhamu uko vizuri kabisa.
Wanafunzi wangu wana nidhamu moja nzuri sana.
Sawa sawa.
Kazi ninayoifanya ni kubwa, nashukuru Mungu ananisaidia na wenyewe wananisikiliza.
Sawa sawa. Basi shukurani, shukurani inshallah. Mwenyezi Mungu akusimamie katika kazi yako, na siku ya shughuli pia nidhamu ipate kuonekana kwa wenyeji na kwa wageni vile vile.
Sawa.
Inshallah. Haya, asante. Barakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, tupende kufahamu majina yako matatu shekhe, pamoja na wasifu wako, kisha utueleze ni nini kimetukusanya.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Alfani Rashidi Muhando, ni katibu wa msikiti huu wa Golani hapa Msewe, na nipo hapa nashughulika na masuala yote kuratibu shughuli zote za Kiislamu hapa Golani katika sehemu yetu.
Tajibu.
Karibuni sana.
Shukrani sana. Naam, ni Abuu Othman TV tumefika hapa Masjidi Golani Msewe jijini Dar es Salaam, ambapo imamu hapa ni Ustadhi Mwambo Shime, na kwa wakati huu nazungumza na katibu wake. Na katibu, tunafahamu hapo mbele tuko katika maandalizi ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi kwa upande wako kama katibu, hadhara imekaaje ya mwaka huu?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wangu kama katibu tumejiandaa vizuri na tumeratibu vizuri shughuli yetu hii chini ya shehe wetu Mwambo Shime, yuko vizuri, tuko naye, tunampenda na tunampa naye, tunashukuru kabisa.
Tayeb. Alhamdulillah.
Mimi ni waombe tu ndugu wapendwa watazamaji wa Abuu Othman TV, mfike kwa wingi siku hiyo, Tunawakaribisha sana, tumejiandaa sana 100%.
Tayib.
Kilichobaki ni nyinyi tu. Katika upande wa riziki ipo, kila kitu kipo, na sisi kwa kweli tumefurahi sana kutembelea na kutuhoji kama hivi. Kweli tunashukuru sana na tunawakaribisha sana siku nyingine.
Shukrani sana ndugu katibu. Naam, ndugu watazamaji wa Abuu Othman TV, hapa tulikuwa katika Masjidu Golani ambayo inapatikana Ubungo Msewe jijini Dar es Salaam, lakini hapa hapa pia ndio inapatikana Madrasatul Insafu ambayo inasimamiwa na mudiri wa madrasa hiyo Ustadhu Mwambo Shime kutoka Tanga, Tanga wilaya ya Mkinga. Yeye ndio mudiri wa madrasa hii, na hapa tulikuja Abuu Othman TV Group kwa lengo la kufanya interview kupata kufahamu hadhara ya mwaka huu wao wameiendaaje. Na baada ya hayo ambayo ndugu mtazamaji umeyatazama na kuyaona, nadhani yatakuwa yamekuvutia kwa sababu ni mazuri, na hayo ni katika baadhi ya yale mazuri ya siku hiyo ya hadhara, na si yote ambayo tumeyaonesha hapo. Tumeonesha baadhi ili watu wapate kuvutika, na inshallah utakapokuwa ni mwenye kufika, basi utapata mazuri mengi. Miongoni mwayo ni katika mada za kiilmu zitakazosomwa, lakini pia matukio mbalimbali ya sherehe za watoto, lakini mashehe mbalimbali watahudhuria, na tumefahamishwa pia mgeni wetu rasmi ni naibu kadhi, naibu chief kadhi wa nchi yetu ya Tanzania ambaye ni Sheikh Muhammad Konseli. Kwa hiyo angalia kamera.
Udi Abdala Mlanguzi, na mimi ni mwenyekiti wa msikiti huu wa Golani ambao ndio madrasa ambayo ya Sheikh Mwambo ipo hapa ndani ya msikiti.
Tayeb. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti kwa kifupi wa msikiti huu wa Golani.
Sasa ukiwa kama mwenyekiti wa Masjidi Golani hapa Ubungo Msewe jijini Dar es Salaam, tunafahamu kesho kutwa mna jambo la hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Vipi maandalizi ya katika hadhara yenu ukiwa kama mwenyekiti, unasemaje hadhara hii? Unawaambiaje watazamaji wa Abuu Othman TV wajiandae vipi kuipokea hadhara ya mwaka huu?
Naam, inshallah sisi tumejiandaa vizuri na tunachoomba ni kwamba
Watazamaji
watazamaji wa TV inshallah kama wameshatuona, tunasema tunawakaribisha vizuri sana na tunawakaribisha wafike kwa wingi, kwa sababu sisi tunajua kufika kwao ndio shughuli yetu itakuwa ya fani zaidi.
wafike kwa wingi inshallah. Sawa sawa. Sasa na kwa upande mfano kama wa ruzi mchele, maana tunafahamu hawakusanyiki watu ila kupatikane sadaka ya chakula. Je, kwa upande wa mchele mmejiandaaje ukiwa wewe kama mwenyekiti?
Alhamdulillah, mchele wala wasiwe na shaka.
Sawa sawa.
Kwa mchele tumejiandaa, wao waje kwa wingi tu inshallah.
Sawa sawa.
Tutakuwa tunakaribisha ugeni, wasijue kabisa kwamba ugeni huo ni kwamba na sisi tumejitayarisha kwamba kuna ndugu zetu wanakuja inshallah.
Sasa na tarehe ni ngapi vile ili watu wapate kufahamu?
Tarehe ni 26 mwezi huu wa 10. Na siku ya Jumamosi.
Siku inshallah. Shukrani.